Watafunga maduka zao. Kuna watu moto itatoka tu from nowhere, itachoma hizo maduka za uchawi. Watu wenye wanamjua Mungu, biashara yenu itainuka. Kama unaamini, inua mikono juu, say yes. Those people,
Abandi abo
abandi kata bayabira chinjika
wengine wamezika pembe
mumaduka imo, abandi bayabira byanga
kwa hayo maduka, wengine wamezika pale fuvu za watu, wengine wamezika pale miguu za watu,
byabantu, abandi bayabira birenje byabantu. And they spoke to the soil.
wakaongelesha mchanga, wakafanya mapatano.
They made an agreement. Today we came to this place.
Leo tumekuja mahali hapa, chochote katika jamii yako ambacho kiko mchanga wenu, tumekuja kutoa unabii, lazima kivunjike.
Anything in your family that is in your soul, we came to prophesy. That thing must be broken. Shake your neighbor, tell your neighbor, neighbor, I am coming out of this.
Tikisa jirani, sema jirani, natoka leo ya jirani, jirani,
Tell your neighbor, neighbor, tafuta watu saba, waambie neighbor, we are coming out of this.
watu saba
Tell them, neighbor, we are coming out.
ya jirani.
We are coming out. Say yes.
Ndio.
The soil has got ears.
Mchanga uko na masikio, kwa hivyo unauchukua unaunenea.
So you pick it, you speak to it. Kuna siku nilikutana na mzee mwingine huko Hamisi.
Letu kufenda bukana musaulu ndi Hamisi
Huyu mzee alikuwa anafanya na East Africa Industries.
yatianga nende kampuni ya East Africa
Mzee alipatiwa golden handshake.
yaye kuwa yasebulwa bulayi
Praise God.
aba mpesa malayi
1980s.
miaka cha 80s
Mzee akapiga matofali
nalomba matifu ali
45,000
chielefu 45 alombe nyumba
ajenge nyumba. Rafiki yake akakuja hapo tu akachukua tofali moja akapasua mara mbili, akasema wewe nyakuomba
mulina weniesha chala akwa itifu lilala nyala kali khabili na akasema sasa unataka kujenga
hautajenga.
nombogeta
Akadrop tofali.
nala kula litifu ali sipande ule miaka hicho cha 85
From 1985, the old man never built.
syaombo hao tawe.
The daughters wakasoma.
Mabinti wake wakasoma, wengine walikuwa wanafanya kazi kampuni kubwa.
Some of them were working in big companies. They told the old man, you worked and you educated us.
Kaambia ule mzee, ulifanya kazi ukatusomesha, ruhusu tukujengee.
Allow us to build for you. The old man refused.
Huyo mzee akakataa.
I went to that home in 2022.
Nienda katika Obama mwaka wa 2022, hiyo matofali akasambwa miaka hicho
Yale matofali ilichomwa 1985. Imebadilika, iko green.
kanoni kali green kwa kinyoe
Bado iko hapo.
majani kibichi.
Sema amen.
Aha.
I told the old man, show me where you wanted to build.
Basi majani. Niliambia huyo mzee, nionyeshe mahali unataka kujenga.
By the time I'm talking to this old man, amepita shida mpaka mguu mmoja amekatwa.
Wakati nilikuwa naongelesha huyo mzee, alina shida mpaka sisi silasi halakwa.
Anaisha whole chief executive CEO. Anaishi kwa nyumba ilikuwa ya mama yake.
Amenya munyumba yali ya nyina.
Nikamwambia nionyeshe mahali unataka ujenge.
Nimbola manyao takomboka.
I spoke to the soil.
Nikanenea mchanga.
I told the daughter to hold the stone.
Nikaambia msichana wake, shika mchanga.
And we told the soil, this house must be built.
Tukaambia mchanga, lazima hii nyumba ijengwe.
Kile kilikataliwa kujengwa 30 years,
Siatie kumbulo hombo kwa miaka.
kilijengwa kwa wiki 3 na nyumba ikaisha na mzee akaingia.
Haleluya. Sombo na nyumba ya yengiramo.
Ninatangaza leo, kile kimekataa kujengwa kwenu kwa miaka karibu 20, natabiri kwa hii madhabahu leo, ninatabiri leo, ninatabiri leo, natabiri leo, utajenga. Watoto wenu wenye wametoroshwa nje, leo tunawadai. Hiyo sauti iliwafukuza, tunawarudisha sasa, warudi kujenga. Say yes.
Bakaluke.
Listen, this is not just a revival.
Kiza.
Wengine hapa baada ya hii mkutano
Abandi aliwo amala omukutano kuno.
siku 7, pastor, kuna mtu alipotea kwenu 20 years ago.
Matuku saba.
Huyo mtu atarudi.
Miaka yote
Sipendi vile mnafikiria. Ninasema huyo mtu atarudi. Hata kama alizima simu, ninasikia sauti imemfikia, ameanza kuwafikiria. Say yes. Bwana asifiwe sana.
Mwambie chomo.
Na hiyo mundu wakoro wenywe
Kama kuna mtu alipotea kwenu,
mrakusha kundako tae.
msiuze hiyo shamba.
Mrakusha tae kata chile miaka 40 mrakusha tae.
Hata kama ni miaka 40.
Bora simwaya bila tawe.
Mradi hamukuzika.
Nyanza bora omundu oyeja.
Mungu anasema huyo mtu anakuja.
Kama ni wewe sema amen mzito.
Haleluya.
Kama ni wewe sema amen mzito.
Amen.
Umanye ingo ino mundu wa Nyasaye.
Unajua huku nyumbani mtu wa Mungu,
Ingo ino nole Nairobi ila. Ingo chaka cha bantu.
ukianza tu kitu wanasimama kwa mchanga.
Ne basinjira kumaroba yo. Abola wichire kwombo hamba.
Umekuja kujenga, sasa hiyo hauko, ni usiku.
Esa yo umao ni butuku. Nokusakhulu kundi kwasamukha matakho yuko.
Na kuna mzee mwingine ameparara matako, alafu ako na kwato, makucha ni mrefu hivi, amepasuka mguu.
Kwasamukha kabisa. Makulia ni chimbakayo. Amakala kaichula mbilenje. Ani bilenje bino ebino bino fwana binguche.
Ukipata kama za mamba, anasimama anasema umekuja kujenga, naona kama
Ne kusinjira asiekeni. Endo bwoya bwaichula. Ne kubola mbu wichire kwomboka. Sinakhulole nokarure. Okusakhulu iko litukhu lya ndomi.
sasa
Ninatabiri nikiwa nimesimama, hiyo mchanga alishika, hiyo mchanga ikameze leo. Sema fire.
fire.
Sema amen. Material ya nyumba yako hautabadilisha ikuwe kuni. Utajenga. Ninasema utajenga. Na hakuna magonjwa itakuja kwako. Hiyo pesa ya kujenga itajenga. Hiyo pesa ya kununua shamba utanunua. Na yeyote ambaye ako kwa hii kanisa leo, ninakutabiria hakuna mahali utaenda ununue shamba na hiyo shamba wakuibie. Ninatangaza utanunua shamba, utajenga ndani na utaishi ndani. Say yes. Manyingo ino nokula mukunda ola mbuja lwira mofaule.
Huku ukinunua shamba kama huko kwa Wajaluo huko, alafu ufanikiwe, alafu paka ianze kusumbua majirani, wanasema ni vitu zenye ulinunua.
Melipaka lichaka kunyasha bajirani. Ne babola ne bindu byakula. Ne bakobola nyumba iyo.
Sasa wanabomoa nyumba yako, wanakufukuza, wanakula pesa yako, yako hawatakula, yako hawatakula,
Bakhunge balya mapesa kako. Akako sino balye tawe. I say yours they will not chop. I say they will not chop. Tell your neighbor, neighbor, my money, they will not chop.
watakula yako jirani, my money,
Oh. They will not chop my money.
kula pesa
I say they will not chop. Tell your neighbor, neighbor, nobody will chop your money.
kwa pesa zangu.
Sema amen.
Amina.
Tunamaliza saa ngapi? Usema buia. Usema buia.
Ugali imeiva, ugali imeiva.
Usema buia.
Ugali imeiva.
Lirondo, lirondo sola lichata.
Ula lirondo silunyata, atusikia harufu ya lirondo, lirondo. Lirondo.
Awanya lirondo. Walimanya?
Unajua lirondo?
Hata ukigrow mingi au Kiluhya unasikia Kiluhya ni tamu.
Lirondo. Lirondo.
Unasikia vitu kama lirondo.
Lirondo.
Lakini Gen Z wanasema staff.
Okwa inguche.
Haitwi staff, inaitwa lirondo.
Okwa inguche. Inguche hii.
Unaona unyole. Wamanya inguche.
Inguche.
Lifunyisi.
Lifunyisi. Lifunyisi.
Yaani nyomora banyole baenga. Wakoro inguche. Munyasia sana, munyasia. Wamanya inguche. Ingu.
Babolle inguche ni sina.
Aya.
Wamanya inguche?
Kienyeji.
Yani kata iwe somanya inguche ta mkopo. Inguche ni kwa kundu kwa kulanga gorilla. Gorilla ni inguche.
Gorilla.
Mrudishe mother tongue kwa subject.
Hey.
Sawa sawa.
Olulamo lwa mama.
Uno ni mama, uno ni kuka. Kuka ali nomulabusi. Omulabusi achenda nakwo. Kuka achichanga mukunda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ne kuka ukingire imbako achicha okhulima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuka ali mukunda, imbungu yeka imwirusiye.
Kuka ako shambani. Imbungu yeka, yani upepo mkubwa umemtorosha.
Hallelujah.
Amen.
Number 3,
La tatu,
the soil has a womb.
mchanga uko na tumbo.
It can be barren
Unaweza kuwa tasa usizalishe ama uzalishe ukuwe na rutuba.
or fertile. My sister, read for me 2 Kings chapter 2 verse number 18 very quickly.
Aha, Wafalme wa Pili mlango wa pili aya 10.
The soil can be barren. That is why it is very important.
La muhimu sana,
Before you go to settle to any place,
chapter 2 verse 15,
chapter 2:17, make sure
17, 17. Hakikisha
you do thorough investigation.
uweze kuchunguza sana kwa bidii, chunguza kwa bidii.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Are you here?
Kwa hapa
Listen to this.
sikiza hili.
Mtu wa Mungu, karibu. Good to see you. I was worried when I did not see you. Now come here. Kuja upokelee huko. Karibu. Pigieni nabii makofi mazito.
Haleluya.
Listen to this.
Sikiza hili.
Before you buy land,
Kabla ununue mchanga,
do search.
chunguza.
Unajua hii sasa nitahubiri na nikiwafundisha. Sawa sawa.
Ndokamba nibekia.
Orakula mukunda kulo mundu ukubole no mulayi tawe.
Usinunue shamba kwa maana mtu amekuambia ni shamba nzuri.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Khuli nomurende wanje Nyasaye yamuwakho rung'ondo.
Kuna jirani yangu, Mungu alimpa pesa.
Ninganyola rung'ondo mtu wa Mungu
Vile wanyola pesa yako ndiye alipata akachomeka, akasema anaenda kununua nini?
rumusamba. Nabola chakula sina
Shamba.
nachira mulayira.
Kaenda Ramula, hakutaka kumsikia mtu yote.
Kata sianya khulakho mundu wosi ta. Bora unyoa mundu mwene mukunda ne bamumanyia mukunda.
Mradi amepata mtu mwenye shamba, wakamwonyesha shamba,
Enabara balicha babili kwa kwa kwa.
wakahesabu akiwa wawili.
Nabola mukunda khwesie.
Nase akasema nishauza shamba.
Wakati ilifika kujenga,
Bise byola byowomboha.
vijana 7 wakatokea.
Abasiani saba
Wakasema hii shamba ni yetu.
babola omukunda kuno kwefwe amochisanisa n'omusawo uyo siumanyire ta.
Mahali mliuzania na huyo mzee hatujui. Already mahali ametoka huku kwetu ameuza,
Tayari ayarula wefwe wakusia
na kule anaenda anafukuzwa.
nachicha afukuswa.
It had to take the hand of the court.
Ilibidi koti ingilie kati.
Any land that you enter into,
Mchanga wote ambao unataka kuchukua,
make sure you do search,
hakikisha ufanye uchunguze vizuri.
research. There are two words there.
Chunguza tena.
There is somebody say search, say research, say again search and research.
Kuna mambo mawili hapa. Sema chunguza. Sema chunguza tena. Sema chunguza na uchunguze tena.
You search from the lands registry.
Unachunguza kutoka katika waandikishaji wa mashamba.
You research from the ground itself.
Unachunguza kutoka katika majirani ama maeneo hayo.
That is why that man that you call the assistant chief
Ndio sababu huyo mtu mwenye unaita naibu wa chifu ni wa muhimu sana.
is very important. Anybody who tells.
You to buy land
Yeyote ambaye atakuambia ununue mchanga
and he doesn't want that man to be involved,
na hataki huyo naibu wa chifu ahusishwe,
run for your life.
Kimbia sana kwa ajili ya maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Search and research.
Chunguza na uchunguze mara.
Now, when you research, there are also some lands
Unapochunguza tena, kuna pia mchanga fulani
that have got a certain spirit.
ambao yako na roho fulani.
Yesterday, kwa wale mlikuwa hapa, niliwaambia,
Jana abalia babe
I told you that any land you engage into,
niliwaambia mchanga wowote ambao unaingiana na huo
you inherit the battles of that place.
utakuwa unarithi vita vya maeneo hayo.
Read the scripture.
Soma andiko
Verse 18, 2:18.
2:18.
Says those much. Soma na nguvu.
17, 17, 18.
Anzia 18.
Walipomrudia Elisha ambaye alikuwa akingojea huko Yeriko, akawaambia, "Je, sikuwaambia msiende?"
Endelea tu.
Watu wa mji wakamwambia Elisha, "Tazama bwana wetu, mahali mji huu ulipojengwa ni pazuri, kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake ni mabaya na nchi haizai."
Maji yake ni mabaya na nchi haifanyi nini?
Amachi na mbi, amachi kake na mbi.
Kwa kizungu inasema the situation of this place
Hali ya maeneo haya ni nzuri ya kupendeza.
is good. Yaani ukienda hapo unaona hapa naweza weka rentals. Hapa watu hapa wamezubaa sana.
Abantu bako na chindolo.
Kumbuka hivi, you must understand this.
Uelewe hivi.
You don't know a place very well than the local of the place.
Haufahamu au hapo mahali vyema kupita wenyeji wa pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The locals, they said, the situation looks good, but the water is.
Wenyeji walisema hapa mahali panakaa pazuri, lakini maji ni mabaya, ni maovu.
I want to use a very simple example.
Nataka kupeana mfano ambao ni rahisi.
If you leave this church hapa uende, kuna njia hapo katikati ya Mumboa Prime, Mumboa School na kanisa ya SDK. Kuna boma hapo mbele.
Itarali ya mbele yao.
Hiyo boma utoke tu from nowhere na uambiwe unauziwa. Praise God.
Amen.
Even you who is a stranger utasema hapa,
Ngo cha boda ya bundia
hapa ni mali.
kuja na rai.
But the truth of the matter is that place,
Kweli wa mambo ni kwamba hapo
that is the place has a history of bad things.
ni mahali ambapo historia hapo ni mbaya sana.
To an extent, the place itself
Hadi mahali penyewe
is full of graves.
pamejawa na makaburi.
Praise the Lord.
Amen.
One time I met a grandchild of that place. She took me, even I can't remember. I can't remember.
Kuna wakati nilikutana na mjukuu wa hapo, siwezi kumbuka, anipeleka, siwezi kumbuka hiyo boma.
I can't remember that home. Anytime she comes, she visits her grandmother's home.
Kila wakati anapokuja anatembea katika boma la nyanyake.
There are some lands
Kuna maboma ama mchanga ukiuendea
you step into, you become dry.
unakuwa tasa ama unakuwa kavu.
Even, listen to this, listen.
Sikiza hii.
Let me not talk about shambas only. Even houses.
Nisiongee tu kuhusu mashamba, hata manyumba.
There is a house you enter.
Kuna manyumba ukiingia
Mnaona hizi nyumba mnakodesha. Kabla hujakodesha nyumba, omba kwanza.
saa ya mbali
Kuna nyumba zimejengwa juu ya madhabahu.
chimba chili chako obwali.
Madhabahu iko chini yake.